Mr. Eric.
Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali kabla ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya uhai na kufanya siku hii kama ambavyo inaweza kuonekana. Wapendwa au wapendwa mapadri, watumishi na mafrateli, wanakwaya, wafanyakazi wa Mtakatifu Gemma, wauguzi, madaktari na wale ambao sio madaktari, pamoja na wageni wengine waalikwa, nirudie tena kusema na pasipo kumsahau MC, tumsifu Yesu Kristu kwa mara nyingine. Asante sana. Sasa nimeambiwa nitoe neno moja tu la shukrani, lakini naona kama neno moja bado halitanitosha, niseme matatu basi. Kama ikikupendeza MC, naweza kuendelea kusema mawili matatu. Kwa hiyo awali ya yote nipende kwanza kushukuru sana Baba Padri mwongozaji wa misa pamoja na wengine kwa mafunzo mengi ambayo tumeyapata kutoka kwenu, kwa sababu kila siku tumezoea kupeana mafunzo sisi kwa sisi, labda wametuzoea, akiona hili kinipo hapa wamenizoea kila siku, lakini kwa ujio wenu tu kuna kitu tumepata kujifunza kutoka kwenye mahubiri, kutoka kwenye masomo, tukiwa hapa kwa pamoja. Ni kitu ambacho mimi nimefurahi na nimeki appreciate, kwa sababu yeye yeyote ambaye hataki kujifunza atabaki kuwa mzee, iwe ni kwenye miaka 20 kama tunayoazimisha leo ya Santi Gemma, iwe ni kwenye miaka 80, lakini anayependa kujifunza ataishi mchanga daima na milele mpaka Mungu atakapomchukua. Tumsifu Yesu Kristo.
Started noticing that her eyes are yellow, her skin, body skin was pale. We approached the hospital.
Hiyo ni kwa upande wa kwanza, lakini kwa upande wa pili nipende pia kuwashukuru watumishi wa Santi Gemma, na kwa namna fulani mmeapa kiapo, basi siku ya leo iwe kwenu kama ni kumbukumbu, ni nini tumeweza kufanya kwa kipindi chote toka tumeajiriwa, kila mmoja kadiri ya mkataba wake mpaka leo. Ni yepi mazuri tumefanya, ni wapi mapungufu yalikuwepo. Basi ni wakati wa kujitafakari kama kuna kitu hakikwenda sawa baina yetu sisi kwa sisi, sisi na tunaowatolea huduma, basi tujitathmini, tuweze kubadilika, tufanye internal change ili tuweze kuimprove na kuweza kuendelea zaidi mbele na sio kurudi nyuma. Kwani sisi mpaka tulipofika sasa hivi, japokuwa tunakwenda taratibu, lakini hatukubali kurudi nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapokuwa tunafanya kazi tunakutana na vitu vingi, lakini tu Baba Padri niweze kuambia kwamba tunakutana na wagonjwa, lakini mgonjwa aliyelala kitandani wakati mwingine amekuja anahudumiwa au anauguzwa na ndugu. Lakini tu Baba Padri nikwambie kwamba kumbe ndugu anayeuguza ndo mgonjwa zaidi kuliko mgonjwa aliyelala kitandani, kama ulikuwa ufahamu hilo. Hivyo basi kupitia hivyo nipende tu kuwakumbusha kwamba kero yako ndio wajibu wangu mimi. Kwa hiyo kero anayokupa mgonjwa au atakayokupa mhudumu au anayemuuguza, hiyo ndio wajibu wako wewe. Kwa hiyo leo niwakumbushe watumishi wa Santi Gemma, kuanzia getini, watu wa usafi, wauguzi na madaktari, tukumbuke kwamba kero yako ndio wajibu wangu. Sawa sawa jamani? Hivyo twende tunakumbuka tukiwa hivyo, na kila siku tusichoke kuisha kuendelea kujifunza mpaka pale tutakapokuwa Mungu ametupenda zaidi. Lakini natumaini pia Baba Padri, kwa wakati fulani hata ukifa bado sisi tunaamini unaendelea kufundishwa, sababu ukifa tunachukua mguu huu tunausogeza hapa, mkono huu tunaleta, tunaifunga, unaelekezwa pale, unafundishwa.
Kwa hiyo tusikate tamaa na tuendelee kujifunza kila siku na kupata mafunzo kutoka sehemu mbalimbali. Lakini mwisho kabisa nisiwasahau wanakwaya. Kwa kweli mmetoa burudani safi kabisa, mimi nimefurahi. Na nilikuwa tunajaribu kumuuliza sister hapa, alikuja pale akaniambia kuna kwaya inakuja, kuna requirements fulani. Na mimi sister nitapenda hii kwaya walau tufike pale nyumbani waimbe tu, watoe burudani. Waniimbe pale tutoe burudani, tufurahi. Kwaya kwa kweli ni nzuri, nimefurahi. Kwa hiyo timu nzima ya kwaya, I really appreciate kwa kile ambacho mmeweza kukifanya. Lakini mwisho, kabla ya mwishoni, niweze tu kusema kwamba hospitali hii imekuwa ni hospitali teule ya wilaya ya Jiji kwa wale ambao walikuwa wafahamu. Na kutokea mwaka huu 2004 ilipokuwa imeanza kama kituo cha afya, ikiwa ina uwezo wa total capacity bed ya vitanda 72 vya kulaza wagonjwa ndani, na sasa tumefika vitanda 106, ambapo tupige makofi kwanza. Sasa kwa sasa hivi, kwa wale wengine ambao bado mlikuwa hamjapajua sana St. Gemma, tunazidi kukua na tunatoa huduma kwenye vitengo mbalimbali. Nikiliacha bila kulisema hivi sitajisikia vizuri. Hapa tunatoa huduma mbalimbali zikiwepo huduma za upasuaji upande wa uzazi na zile ambazo sio za upande wa uzazi, lakini tunalaza pia wagonjwa wa magonjwa ya ndani, presha, kisukari. St. Gemma hapa hapa tunalaza watoto wadogo, alafu tuna huduma nyingine, kwa mfano huduma ya meno, huduma ya macho, huduma ya mionzi. Hapa kuna x-ray safi kabisa utaipata pale, kuna ultrasound au kwa lugha ya wenzetu kwa Kiingereza tunasema chirole, kipo pale. Kwa hiyo karibuni wenye chirole, tuje pale, huduma ipo. Na zaidi ya hapo tunatoa huduma baba padri hapa ambayo ni tofauti. Tunatoa tu hospitali mbili hapa au tatu Dodoma nzima hii. Benjamin Mkapa utaipata St. Gemma hospitali, huduma ya mfumo wa uchunguzi wa mfumo wa chakula kwa kutumia endoscopy tunazitoa hapa. Makofi kwa St. Gemma tafadhali. Kwa hiyo sasa tunawaalika watu wote na huko mnako kwenda, kuna shida ya vidonda vya tumbo, kuna shida ya kuchunguza mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, karibuni St. Gemma. Na sasa tumeifanya St. Gemma kuwa Center of Excellence kwa huduma za wagonjwa. Asanteni sana, niwashukuru na mkayaishi yale ambayo mababa padri wametuambia na haya ambayo tunaweza tukayasema. Niwatakie siku njema na utendaji mwema wa kazi kwenu. Asanteni.